Always welcome to Zanzibar.
Oktoba 12, 2017, majira ya saa 6 mchana, Zanzibar iliweza kuingia kwenye historia nyingine duniani baada ya kupata ugeni mkubwa kutokea nchi ya Falme Kiarabu kule nchini Oman.
Utamaduni wetu, fahari yetu, lugha yetu, uswahili wetu, Zanzibar. Zanzibar ni moja kati ya visiwa duniani vyenye fursa nyingi kwenye sekta ya utalii. Bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hutegemea kwenye pato ya sekta ya utalii. Leo hii Oktoba 12, 2017, Zanzibar inaingia kwenye historia nyingine duniani. Inatarajia kupokea ugeni mkubwa kutokea nchi ya Falme ya Kiarabu kutoka kule nchini Oman. Kwa mbali unaweza kuona meli inayotokea upande wangu wa kulia. Muda sio mrefu itasogea hapa katika bandari ya Zanzibar, na meli hii imembeba Mheshimiwa Waziri wa Mafuta na Nishati Dr. Mohamed Al Rumhy akiongozana na wajumbe wake kutokea kule nchini Oman. Huu si ugeni tu, bali pia ni mashirikiano mazuri yaliyokuwepo baina ya Zanzibar na Oman. Ndio maana mpaka leo hii Dr. Mohamed Al Rumhy anaweza kufika hapa Zanzibar na kuja kuendeleza ule udugu uliokuwepo baina yetu sisi na Oman. Lakini mahali hapa bandari ya Zanzibar kuna viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii yote ikimaanisha ushikamano na umoja na upendo uliokuwepo baina ya nchi mbili hizi. Muda sio mrefu meli hii itafika hapa, na sifa kubwa ya meli hii, meli hii ina mita 163, lakini pia meli hii ni meli ya tatu private duniani. Tuendelee kusubiri ugeni huu, naamini ni fursa tosha za kipekee na mashirikiano mazuri. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Oman. Huu sio ugeni tu, bali huu pia ni kuendeleza udugu ulio mzuri baina yetu na Oman. Ukiachia viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wakuu wa mikoa na watumishi mbalimbali, lakini pia hata wanafunzi wameweza kutoka maskulini na kuja mahali hapa. Kubwa zaidi ni kuja kumpokea Dr. Mohamed Al Rumhy, waziri wa mafuta na nishati kutokea kule nchini Oman. Kwa hakika Zanzibar ni moja kati ya nchi ambayo yenye watu wazuri na utamaduni mzuri. Makamu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi akiambatana na Balozi wa Oman. Lengo kubwa hasa ni kuja kumpokea Waziri wa Mafuta na Nishati Dr. Mohamed Al Rumhy kutokea kule nchini Oman. Kwa hakika huu ni ugeni ambao wenye bashasha na wenye kuvutia zaidi. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Oman. Makamu wa Rais akiwa pamoja na Mheshimiwa Balozi wa Oman wakiwa ndio wanaelekea kwenye kukaa na kumtaka kumpokea Mheshimiwa Waziri wa Mafuta kutokea kule nchini Oman.
Endelea kusema Zanzibar bado tunaendelea kudumisha na kuenzi ule utamaduni wetu tuliokuwa nao sisi kama Waswahili. Pembeni yangu kuna ngoma ya asili ambayo inachezwa na wadada warembo wenye kuvutia. Ngoma hii inaitwa Mwana Ndege na asili yake ni kutoka hapa hapa nyumbani Zanzibar. Naamini ya kwamba kuwa sisi bado tunaendelea kuenzi na kutukuza utamaduni wetu. No.
You are always welcome to Zanzibar, this Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Ni furaha na bashasha moyoni wa Wazanzibari. Wahenga wanasema mchumia juani ulia kivulini, ikimaanisha kwamba subira uvuta heri. Tumekaa hapa kwa takriban ya nusu saa na sasa hatimaye meli hiyo inakuja kufunga gati kwenye bandari ya Zanzibar. Ni Dr. Mohamed Al Rumhy, waziri wa mafuta na nishati wa Oman, ndiye anayewasili sasa hivi kutokea kule nchini Oman na kuja Zanzibar kwa ziara ya kikazi. Naamini ya kwamba haya ni mashirikiano mazuri baina ya nchi hizi mbili, baina ya Zanzibar na Oman.
You are always welcome to Zanzibar, this Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Kwa hakika tulichokuwa tunakisubiria kwa muda mrefu ni ujio wa Dr. Mohamed Al Rumhy, waziri wa mafuta na nishati kutokea kule nchini Oman, ndio yumo kwenye meli hii kubwa. Meli hii ni meli ya tatu private kwa ukubwa duniani na ndio meli iliyombeba Dr. Mohamed Al Rumhy kutokea kule nchini Oman akiwa na ujumbe wake. Kwa hakika ni furaha na vifijo vimewatawala Wazanzibari na Waomani wengi waishio hapa nchini Zanzibar. Haya yote ni maboresho na mashirikiano yaliyo mazuri katika kuendeleza ule udugu.
Wageni waalikwa, naomba mkae chini na waheshimiwa wanaomba wakampokee makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Balozi Josephat sehemu waliopangiwa.
Kwa takriban dakika 30 tuliweza kufunga kambi mahali hapa bandari ya Zanzibar. Kubwa tu zaidi tukiwa tunausubiria ule ugeni kutoka kule nchini Oman. Ni waziri wa mafuta na nishati kutokea kule nchini Oman, Dr. Mohamed Al Rumhy, ndiyo huyu hapa ameweza kuwasili katika bandari hii ya Zanzibar.
Al Fulka Salama iliweza kutia nanga kwenye bandari ya Zanzibar. Dr. Mohamed Al Rumhy aliweza kupokelewa na mwenyeji wake hapa nchini, balozi wa Oman hapa nchini Tanzania, Dr. Mohamed Al-Habs. Lakini pia mgeni na wageni huweza kupokelewa na wenyeji, na katika wenyeji alikuwepo makamu wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, aliambatana pamoja na waziri wa nchi afisa makamu wa rais Mheshimiwa Mohamed Aboud, pamoja na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed. Dr. Mohamed aliweza kupokelewa kwa shangwe, nderemo na vifijo, na baada ya kushuka kwenye meli hiyo akaanza kutembezwa na kuoneshwa ngoma za asili zilizofika bandarini hapo kwa kumpokea na kumwambia kwamba huu ndio utamaduni wetu sisi Waswahili na huu ndio utamaduni wetu sisi wa Afrika. Kwa hakika Dr. Mohamed Al Rumhy aliweza kufurahia ngoma hizi za asili ikiwemo mwana ndege.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Baada ya muda mfupi, Dr. Mohamed Al Rumhy na makamu wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar waliweza kuongozana hadi kwenye meli hiyo ya Al Fulka Salam na kwenda kufanya kitendo cha kihistoria. Kitendo chenyewe ilikuwa ni kubadilishana mawazo na kupeana fursa mbalimbali na kufahamishana mambo yanayoendelea baina ya Oman na Zanzibar.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Na wananchi waliweza kufika hapo bandarini nao wakaweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye meli ya Al Fulka Salama. Nami pia nilikuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kupata nafasi ya kuingia kwenye meli hiyo ya kitajiri ya Al Fulka Salama ya mfalme Oman Sheikh Sultan Qaboos bin Said.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Ugeni umeweza kufika na tumeweza kupata nafasi ya kuja kutembelea kwenye meli hii ambayo iliyombeba waziri wa mafuta na nishati Dr. Mohamed Al Rumhy kutoka kule nchini Oman. Naamini ya kwamba haya ni mashirikiano yaliyo mazuri baina ya Zanzibar na Oman. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Oman. Kwa hakika hii ni meli ya kifahari. Kwa mujibu tuliopata kuwa ni meli hii ni meli ya tatu private duniani kwa ukubwa. Ni meli yenye kuvutia na yenye muonekano mzuri kabisa. Bila shaka Zanzibar na Oman ni ndugu walio wa kweli kabisa. Unaweza kuhisi kama nipo Kempinski au Serena. Hapana. Hapa nipo ndani ya meli ya Al Fulka Salam, meli ambayo iliyombeba waziri wa mafuta na nishati kutokea kule nchini Oman, Dr. Mohamed Al Rumhy, na ujumbe wake uliotokea kule Oman na kuja hapa Zanzibar. Lengo kubwa ni kuendelea kuimarisha ule udugu na upendo uliokuwepo tangu miaka hiyo ya mabibi zetu na mababu zetu. Mungu endelea kuibariki Zanzibar, Mungu ibariki Oman.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Kwa mujibu niliyopata kuwa meli hii ina zaidi ya ghorofa 11, lakini hapa nipo kwenye ghorofa ya 6, na kwenye ghorofa hii nimekutana na pesa za Oman. Kwa Watanzania ama Wazanzibari wengi ni kitu cha kujivunia kuwa Zanzibar na Oman ni nchi ambayo inaendelea kuendeleza mashirikiano yaliyo bora. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Oman, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island.
Bado nipo kwenye meli ya Al Fulka Salam na hapa nipo ghorofa ya 6. Kwa mujibu nilioambiwa kwa meli hii ina ghorofa takriban 11 na sehemu iliyokuwepo hapa inaitwa World Room. Lakini sehemu hii nimekutana na viongozi mashuhuri mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Labda twende tukazungumze nao mawili matatu, tuone nao pia wana mtizamo gani juu ya ugeni huu mzuri ama ugeni mtukufu ulioweza kufika hapa kisiwani Zanzibar.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha utalii kutokea Zanzibar Cable Television, kama nilivyokuambia, nipo katika ghorofa ya 6 ya meli hii ya Al Fulka Salam na sehemu hii inaitwa Wardroom. Sehemu hii nimekutana na viongozi mashuhuri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mkono wangu wa kulia niko na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Ayub Mohamed. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Salama za kwako mheshimiwa.
Nzuri, wewe tu?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mihangaiko unasemaje?
Inaendelea vizuri.
Naam. Lakini pia upande wangu wa kushoto niko na Chief Officer wa meli hii ya Al Fulka Salam. Assalamu alaikum ya ahi.
السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته.
Ana muziu min Zanzibar Cable Television.
أهلا وسهلا، حياكم الله.
Ana atakalam lughatul arabiyya qalil.
ما شاء الله.
Karibu.
نحن سعيدين جدا أن نكون هنا اليوم في زنجبار بين إخوتنا لنقل رسالة المحبة والسلام إلى إخواننا في زنجبار، ونشكركم جزيل الشكر على استضافتنا هنا في زنجبار.
Afwan.
شكرا.
Mimi kidogo Mwenyezi Mungu amenijalia niliweza kupita madrasa na ninajua vizuri lugha ya Kiarabu. Anasema kuwa yeye kikubwa zaidi anashukuru kuja Zanzibar na katika kuendeleza ule udugu uliokuwepo baina ya Oman na Zanzibar, na anaomba tuendelee kushirikiana vizuri baina ya Zanzibari na Oman. Ni kitu kizuri sana. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Oman. Mungu mbariki Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Mungu mbariki Mfalme wa Oman Sultan bin Qaboos. Na kwenye upande wangu wa pili niko na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed. Mheshimiwa Ayub, mimi niendelee tu kukupongeza kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya katika mkoa huu.
Naam, naam.
Hata kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwepo vile, sasa hivi si haba, Mungu amejalia vimeendelea kukaa vizuri. Mungu aendelee kukutia moyo.
Amin, amin. Wajibu wangu.
Naam, sawa sawa.
Asante.
Mheshimiwa Ayub, leo tumepokea ugeni huu, ni ugeni mkubwa, lakini pia si ugeni, pia ni udugu, kwa sababu naamini kwa Zanzibar na Oman tulikuwa tuna mashirikiano tangu miaka hiyo iliyopita hadi leo. Labda wewe ukiwa kama mkuu wa mkoa na ugeni huu umefikia hapa center kabisa, labda wewe una mtizamo gani juu ya ugeni huu mheshimiwa?
Asante sana. Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, na niwapongeze sana wenzetu wa Omani, lakini nishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kukubali kwake kwamba mahusiano, mashirikiano haya yaliyokuwepo ya muda mrefu baina ya Zanzibar na Oman kuendelea kuimarishwa, kwa sababu hapo katikati wapo ambao kwa namna moja au nyingine walileta kidogo mkanganyiko kuhusiana na mahusiano hayo, lakini ninaamini kwamba kwa hatua zinazoendelea, wiki tatu zilizopita kulizinduliwa msikiti ambao ulikuwa chini ya ufadhili wa mfalme wa Oman, na leo tumeona tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2017 kwamba kuna meli sasa hii ya mfalme ambayo kwa kawaida meli hii inatembea katika nchi mbalimbali kuimarisha mahusiano, ndio dhamira yake kuu. Na vile vile haikuwa imewahi meli hii kuenda nchi nje ya Afrika, ilikuwa imewahi kwenda Ulaya na nchi nyingine, lakini leo kwa mara ya kwanza imeanza safari zake Afrika. Na niseme tu kwamba tunajivunia kwamba katika safari zake za Afrika imeanza Zanzibar. Hii ni fahari na ni heshima ya pekee. Tunaamini kwamba na wenzetu, kwa sababu itakwenda Dar es Salaam na itakwenda baadaye Mombasa, Kenya, lakini inaonyesha wazi kwamba ni kwa jinsi gani wenzetu hawa tuna mahusiano mazuri baina ya nchi ya Oman na nchi ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na hicho ndicho ambacho kinahitajika katika mahusiano ya kimataifa. Jambo moja ni kutembeleana, kushirikiana kwenye baadhi ya mambo, kusaidiana na kadhalika. Sasa hii ni ishara tosha kuonyesha wazi kwamba Mashirikiano yetu haya kwa kweli ni makubwa na ni ya karibu sana, ni ya kidugu, lakini pia ni ya kusaidiana baina yetu.
Lakini umezungumzia kuwa hudugu, lakini naamini pia kuna baadhi ya fursa zitaweza kutoka, labda hizo ziko vipi mheshimiwa?
Ni kweli kwa sababu hata tukichukulia hawa ambao wamekuja hapa, hii meli imekuja na watu zaidi ya 800 na kuja kwake huko maana yake ni kwamba wenyewe hawa watafanya shughuli za utalii. Kama ratiba yao haitawabana, watakwenda kwenye Spice Tour, watakwenda Stone Town Tour, kutakuwa na mabadilishano ya kiutamaduni baina ya tamaduni ya Oman na tamaduni ya Zanzibar kwa kupiga mziki maalum pale katika eneo la Ngome Kongwe. Hayo yote yanaonyesha ni kwa jinsi gani pande hizi mbili zina mashirikiano na mahusiano. Lakini pia watakwenda Pemba kwa taarifa nilizonazo. Hasa hiyo ina maana wataweza kufahamu kwa undani, wale ambao walikuwepo Oman hawaifahamu vizuri Zanzibar wataifahamu. Lakini pia wakati huo huo inafungua fursa kwa upande wa walio Zanzibar sasa kwenda Oman. Nao pia tutaomba tutumie nafasi hii ya kuimarika kwa mahusiano baina ya nchi zetu mbili, kwa wale waliopo Zanzibar sasa kwenda kufanya shughuli zao mbalimbali katika nchi ya Oman.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Kwa hakika nilichokuwa nikikifikiria kichwani mwangu ndio kile ambacho kimeweza kutokea. Imani yangu na furaha yangu kubwa ilikuwa inanipa ni kuona Wazanzibari na Oman, Watanzania na Oman kukaa pamoja, na hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea muda huu ndani ya meli hii ya kifalme ya Fulka Salam ambayo imetoka kule nchini Oman moja kwa moja hadi Zanzibar. Na kwa mujibu niliopewa kuwa meli hii kwa mara ya kwanza ndio imeanza kufanya safari zake katika nchi za Afrika, moja kwa moja imekuja Zanzibar. Kwa hiyo naamini kuwa haya ni mashirikiano mazuri yanayoendelea kufanywa baina ya Oman na Zanzibar.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Kwa hakika ni mashirikiano mazuri ambayo hata mie pia nimeendelea kuyapata katika meli hii ya Al Fulka Salam. Nimeweza kupata kinywaji kizuri cha aina ya juisi ya machungwa. Mwenyezi Mungu ibariki Zanzibar, Mwenyezi Mungu ibariki Oman, Mwenyezi Mungu ubariki udugu wetu, Mwenyezi Mungu ubariki ufalme wako. Mimi na wewe tuna haki na tuna wajibu ya kuendelea kutukuza na kuenzi utamaduni wetu, kwani kwa hakika utamaduni na silka ndio vitu vinavyomfanya mwanadamu awe na mwonekano mzuri, hata pia awe na heshima sahihi katika jamii yetu hii ya leo. Asante.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Furaha yangu kubwa naendelea kusema ni kuwaona Watanzania na Oman kuwa pamoja, na ndicho ambacho nachoendelea kukiona. Hata wewe pia mtazamaji unaendelea kukiona sasa hivi kupitia Zanzibar Cable Television. Hapa niko na ndugu zangu kwa imani ya dini ni ndugu zangu, lakini pia ni ndugu zetu pia kinchi na kimataifa. Lakini wacha niongee na mzawa ambaye yeye pia ni kama mwenyeji hapa katika tafrija hii. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
Na mustaz, mimi kwanza ningependa ujitambulishe kwa watazamaji wa Zanzibar kupitia Zanzibar Cable Television.
Kwa jina naitwa Al-Ustadhi Shaaban bin Salim Batashi. Barakallahu fikum, ni mtu hapa hapa Zanzibar.
Naam.
Naam.
Ustaz, wewe ukiwa ni miongoni mwa wenyeji wa huu ugeni ambao uliweza kuwasili hapa kutokea kule nchini Oman.
Tayib. Oman, naam.
Labda una mtazamo gani juu ya ugeni huu kuweza kuwasili hapa kisiwani Zanzibar kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwa mujibu ambao niliambiwa kuwa meli hii tangu ianze safari zake haikuwahi kuja Afrika, na leo ndio mara yake ya kwanza imeweza kufika Afrika na moja kwa moja katika kisiwa cha Zanzibar.
Tayib. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba dunia hii iwe nyepesi kutembeleka katika ardhi yake. Kwa katika moja ya mambo ambayo hufanyika kutoka nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali ni kwamba wale watu kutembeleana, watu kujuana, watu kusikizana. Kwa hivyo mahusiano baina ya Omani na Zanzibar yako tokea karne na karne. Tokea babu zetu katika miaka mingi mno nyuma wamehudhuria, wameishi, wamefanya mambo mengi.
Kwa hivyo ziara hii ya meli hii ya Mfalme wa Oman Sultan Qaboos hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah ni ziara ambayo inatupa faraja katika nafsi na pia inajenga uhusiano mkubwa baina ya nchi mbili. Pia inakumbusha ule uhusiano wa kiasli, kwa sababu ubora wa mtu si rangi wala si nchi, bali ubora wa mtu ni ucha Mungu wake. Kwa hivyo inaonyesha wazi mapenzi yao ya dhati kuacha nchi zote kuja katika nchi ambayo ni Afrika, katika nchi zetu kama hizi. Inaonyesha wazi mapenzi yao ya dhati katika hali ambayo inaonyesha umoja, mapenzi, ushirikiano. Kwa hivyo furaha kubwa tunaipata katika ziara kama hii. Tunamwomba Allah ajalie khairi katika ziara yao hii, na pia makusudio walikusudia kuyafanya katika khairi yatimie kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Inshallah. Shukran ustaz.
Barakallahu fikum. Shukran.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Kikubwa tu ambacho nachoendelea kujivunia kuzaliwa Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zenye amani na upendo na zinazoendelea kudumisha ule utamaduni wake. Najivunia sana kuwa Mswahili, na asili yetu Waswahili ni kuwa watu wenye roho nzuri. Hapa nipo na ndugu zangu kutoka nchini Oman. Sisi tunaendelea kudumisha tu ule udugu na hazina yetu tuliyokuwa nayo tangu karne na karne hadi leo. Tangu miaka hiyo hadi leo 2017 ni kitu cha kujivunia na ni kitu ambacho cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ibariki Oman, Mungu ibariki Zanzibar. Ya ustaz, assalamu alaikum.
نعم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ana Abdul Malik bin Anania, ana muzi'u min Zanzibar Cable Television.
نعم.
Kaifa halik?
الحمد لله بخير، شو أخباركم؟ طيبين؟
Madha tafal yawm?
والله هي زيارة يعني صداقة وسلام اليوم، وجاي نزوركم هنا ونسلم عليكم ونقدم لكم التحية يعني. هذه هي زيارتنا اليوم يعني. أيوة.
Afwan. Assalamu alaikum ya akhi.
عليكم السلام، أهلا وسهلا، كيف الحال؟
Alhamdulillah. Tayib.
طيبون الحمد لله، كيف حالكم؟
Nashkuru Allah.
أهلا وسهلا.
Madha tafal yawm?
احنا جئنا إلى هنا لكي نبعث برسائل الصداقة والمحبة بين البلدين، سلطنة بين زنجبار وعمان.
بين زنجبار وعمان.
نعم نعم،
ما شاء الله. Okay, nashukuru ustaz.
عفوا.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Kwa hakika mwanzo nilipita kwa mlango huu na sasa hivi pia narudi kwa mlango huu. Hii ndio meli ya Al Fulka Salam iliyotoka kule nchini Oman, iliyombeba waziri wa mafuta na nishati Dr. Mohamed Al Rumhy kutoka kule Oman akiwa na wajumbe wake. Kwa hakika hii ni meli moja ya kifahari na ni meli yenye kuvutia. Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kuona mambo mazuri mno, tumeweza kuona huko ndani na tumeweza kuona ule udugu tuliokuwa tukiusema baina ya Zanzibar na Oman. Mimi nimejifunza vitu vingi kuhusiana na udugu ulio mzuri, sijui wewe. Lakini hapa niko na watu ambao tulikuwa tumeambatana nao kuja kuingia katika kwenye meli hii ya Al Fulka Salam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Salama, alhamdulillah, nashukuru.
Na Mufti, unauzungumziaje ujio huu wa Dr. Mohamed Al Rumhy kutoka kule nchini Oman?
Nimefurahi sana kwa kuweza kuona haya mahusiano baina ya Oman na Zanzibar, na kwa kuona hii meli masha Allah italeta hii ni undugu baina Zanzibar na Oman, na kwa kweli hii ni sharafu ya wote kuwa na undugu kama huyu, na sio aghlabia kwa kuweza kuona duniani kuwa na relationship baina nchi na nchi kama hivi sasa Zanzibar na Oman. Na masha Allah nimefurahi sana kwa kuweza kuwapokea ndugu zetu wa Oman na ndugu zetu wa Zanzibari. Asante sana.
Shukran sana.
Asante
Na huyu alikuwa ni mtu ambaye naye tuliambatana naye katika meli hii ya mfalme wa Oman Sultan bin Qaboos. Kwa hakika Mungu ni mwema na Mungu hutenda miujiza yake wakati wowote pale. Ustaz, mimi nikushukuru sana na nikwambie tuendelee kupendana na tuendelee kudumisha ule udugu wetu.
asante. Insha Allah tunashukuru na sisi, na undugu utaendelea na utazidi kuendelea.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha utalii kutokea Zanzibar Cable Television, kwa hakika mambo ni mazuri na nimeweza kuona vitu vingi sana kupitia utalii wa wenzetu. Hakika ni moja kati ya meli ambazo zinazovutia. Nilikuwa tu siku zote nikisimuliwa hadithi au nikiona kwenye movie za kina Titanic na movie zingine zenye mameli makubwa, lakini hii nayo ni moja kati ya meli kubwa duniani. Ni meli ya tatu kwa ukubwa private duniani. Mashallah, jazakallahu khair.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Nimetoka kwenye meli ya Al Fulka Salamah, meli ya mfalme wa Oman Sheikh Sultan Qaboos bin Said, na meli hii imekuja na wajumbe wapatao 300, na katika wajumbe hao wakiongozwa na waziri wa nishati, mafuta na gesi kutokea kule nchini Oman, Dr. Mohamed Al Rumhy. Hawa waliopo nyuma yangu ni wanajeshi wa majini. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Oman.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Sasa Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Mafuta kutokea kule nchini Oman, Dr. Mohamed Al Rumhy akiwa yumo kwenye gari hii, na sasa hapa ndipo anapoanza safari yake rasmi katika kisiwa hiki cha Unguja, na anakwenda kutalii sehemu nyingine mbalimbali zinazopatikana hapa Unguja. Mimi tu naamini ya kwamba kuwa Zanzibar ni moja kati ya visiwa zenye fursa nyingi sana za utalii, na kama unavyoona meli ya Al Fulka Salamah, kwa mujibu tuliopata, kwa itakaa hapa kwa muda siku tatu. Itakaa hapa kwa muda wa siku tatu ikianzia siku ya leo Alhamis hadi Jumatatu, ndio siku ambayo itakayoondoka na kuelekea kule jijini Dar es Salaam. Mara ya kwanza kabisa tangu kutengenezwa meli hii, ndio leo hii safari yake ya kwanza kuja hapa barani Afrika, na safari yake ya mwanzo kuja barani Afrika imekuja hapa kisiwani Zanzibar.
You are always welcome to Zanzibar. This Spice Island. You are always welcome to Zanzibar.
Nimetoka kwenye meli ya Al Fulka Salam, ni moja kati ya meli kubwa duniani, ni meli ya tatu kwa ukubwa duniani private. Meli hii iliyopo nyuma yangu ina mita 163 na inaingia zaidi ya watu 550. Meli hii ndiyo iliyombeba ama meli hii ndiyo iliyomleta waziri wa nishati na mafuta Dr. Mohamed Al Rumhy kutoka kule nchini Oman akiwa na ujumbe wake, wameweza kufika hapa nchini Zanzibar. Kubwa ni katika kuboresha ule udugu katika sekta mbalimbali, kiuchumi na kiutalii. Lakini hatukuwa peke yetu, tumeambatana na wanafunzi kutoka maskuli mbalimbali hapa kisiwani Zanzibar, nao pia walikuja kumlaki na kumpokea Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Mafuta kutokea kule nchini Oman. Mtanzania mwenzangu, Mzanzibari mwenzangu, mimi nakwambia tuendelee kudumisha na kuenzi ule utamaduni yetu na silka yetu ya taifa letu. Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo mwingine mzuri wa vipindi vingine vya utalii vijavyo kupitia hapa Zanzibar Cable Television. Mimi mwanautalii wako, langu jina Abdul Malick Anania. Tukutane tena wiki ijayo hapa hapa kutokea Zanzibar Cable Television. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Oman.